Karibu sana mtazamaji wetu katika show yetu ya Reality of Life, na hapa huwa tunasemezana mambo ya ukweli yanayotuhusu jamii zetu kama maisha yetu ya kawaida. Na ningependa siku ya leo tu discuss topic ingine moto moto sana. Wewe kama mwanaume uko na mke wako mmeoana, na unapata mke wako pale kwenu kwa boma anakosana na ndugu yako wa kike ama ndugu zako wa kiume, anakosana pale na mama yako na anakosana na jamii yako, wewe kama mwanaume utafanya namna gani? Unajua tena bado kuna jamii ambazo zipo ambazo ziko na hali ngumu, haziwezi ishi na watu wengine. Unapata wako na matatizo, ukikuja unasikia sijui nani alikuwa ameweka maji ya kuoga, sijui imemwagwa, sijui alikuwa anapika mboga, sijui ikafanywa nini, sijui alipika ugali mbaya, amekuwa na hizo mastress na nini. Wewe kama mwanaume ambaye umemuoa mke wako utafanya namna gani, ama utafanya jambo jipya hapo, ama jambo jipya gani ambalo litakalosimamisha hiyo familia? So ningependa hawa ndugu zangu tuende tukijadiliana, na wewe weka comment yako pale chini ukiwa una jambo la kutuambia. Wacha tuanze na pande hii ya Ibrahim. Tuko na Ibrahim. Ibrahim, jitaje majina na
Kwa majina naitwa Ibrahim Msinya. Kifamilia ndio kuna kuwa na hiyo mvurugano. Unapata kwamba nimeoa bibi, niko naye pale, ninaishi naye pale nyumbani. Kuna baba, kuna mama, kuna wale mandugu zangu, kuna wale madada zangu pale. Alafu kuna kuwa na ile mvurugano. Kila wakati unapata dada ama bibi yako anakuja na kuambia, "Oh, kumekuwa na hii, kumekuwa na hii, dada yako amenitusi, mama yako hanitaki." So mi kivyangu, kama mi nilipenda huyo msichana ndio nikamleta pale kwa boma. Siwezi kubali wale wa boma wakakosana na mke wangu ama mke wangu akakosea wale wa boma. Maana akiisha anza kuleta makosano kama hayo, wazazi watakwambia huu msichana hatumtaki, madada watasema huu shemeji hatumtaki, tafuta mwingine, na mambo kama hayo. So mimi kile naweza fanya kwa mvurugano kama huo, naweza simama katikati kuleta amani kati ya mke wangu na wale watu wa boma. Na nikipata kwamba watu wa boma wanataka kuniadvise kuachana na huyo mke, hatuwezi tukakubaliana nao kabisa. Hatuwezi tukakubaliana.
So huyu anasema atakaa katikati. Bwana Ombete, tuko na Ombete pia leo. Ombete, wewe unaweza fanya nini?
Mimi kwa mtazamo wangu, hapo penye sister yangu haelewani na bibi yangu, ni kama amewahi oleka ama amefika ile umri ya kuolewa, anafaa atoke kwa boma, aachane na bibi yangu. Maana venye anafanyia bibi yangu sahi, hata ye atafanyiwa. Maana watu wanafaa waishi na amani. Kama amefika umri wa kuolewa, atoke kwa boma, aachane na bibi ya wenyewe.
Na unajua by the way hawa ambao wanaleta shida kwa jamii especially my sisters, wengi wao ni wale ambao wameolewa, ndoa zikawashinda, wamerudi, hasa ni kama wanataka kutawala jamii. Kwa hivyo wewe unasema mke wako haezi sumbuliwa na ndugu yako wa kike ama wa kiume, wewe ukiwa.
Yes, hawezi sumbuliwa nikiwa. Yeah.
Na sijui kama niambie mtazamaji kama huyu ameoa ama hajaoa ndio mwanze kutarajia, kwa maana ninaona kuna wale. Wacha sasa ni tuongee na Bwana Oliver. Oliver, wewe wazo lako ni gani ndugu yangu? Hili jambo unalionaje?
Acha nikwambie kitu moja. Unajua nimesikia kila mtu ameongea vile ameongea, lakini mimi kabla uoe, unajua familia yako ndio kitu ya kwanza unafaa uiprotect. Ndugu zako, wazazi wako, dada zako unafaa uprotect. Hao ndo hata huyu bibi yako wakati atakuacha, huko tu ndio utarudi na hao ndio watakusaidia. Huyu ni mtu tu umepatana tu na yeye tu. Umepatana tu na yeye tu, hata umjui anatoka wapi, mmeanza maisha. Mimi kitu naweza sema, tafadhali, nimeoa bibi lakini ufuate sheria zangu. Huwezi fika huko nimekupeleka unaanza my sister is right, my mom is right. Mama yangu akiniambia mwanamke si mzuri, nafaa nisikize mama yangu kwa sababu alinibeba kwa tumbo miezi 9. Ananijua vizuri sana. Kama angetaka kuniua angeniua. Sister yangu ni mtu ambaye tumetoka naye tumbo moja. Siwezi ruhusu bibi yangu achezee tu sister yangu nikiona. Unanielewa?
Ehe.
Lakini umesikia wengine hapa wanasema, oh, hatuwezi advisiwa waache. Mama akisema ya kwamba uachane na bibi. Watu ambao mnanisikiza, sikizeni hapa kabisa. Wachana na hao watu vitu wanaongea. Mama akisema wachana na huyo bibi, unafaa usikize mama kitu ambacho anasema. Kwa sababu mama anajua zaidi. Mama ameona mengi. Mama alikubeba miezi 9. Mama amekulisha. Mama amekubeba. Acha nisiongee vibaya.
Okay, wacha tuseme hivi. Ombete, wewe unakubaliana na Oliver kweli? Kwa sababu mimi ninaangalia hivi, mtu anapooa, huu ni ushauri wangu, mtu anapooa na wewe na mumeo, wewe mwanamke unafaa kufanya mume wako aheshimike kwenu, na wewe bwana nao pia unafaa kufanya mke wako aheshimike kwenu. Na ikiwa mke wako kule kwenu watu hawamuheshimu, wewe kama mwanaume ndio unafaa kusimama kwenye pengo na kukataza ile tabia ndugu zako wanafanya. Usiache mke wako ateseke, yeye pale hajui. Yeye ni mgeni amekuja pale, yeye ni mgeni. Sasa ukimfanya ateseke na wewe ukiwa, itakuwa that is not love. Kama kuna mapenzi na unampenda mkeo, usikubali ateswe na ndugu zako. Si ni kweli? Mtazamaji wetu, hebu wewe ongea hapo chini utuambie wewe unaona namna gani unaweza kubali mke wako akosane na ndugu yako, na ama wewe utasimama wapi wakikosana? Utasimama kwa ndugu zako ama utasimama kwa mama yako ama utasimama huko pande ya mke wako? Hebu neno la mwisho tukimalizia, ndio watazamaji watuambie views zao.
Yes. Kwa Kiluhya wanasema ati ng'ombe wa kupotea anapotea hata na akiona wenzake. Ndio huyu Oliver, ng'ombe wa kupotea. Uwezi acha bibi yako utetee watu wa familia. Maana kwa nini ulimleta in a foreign land? Maana ulimleta hapa, wewe ndio ulisema utamsimama na yeye kwa hali zote. Na itabaki hivyo. Yeah, mbarikiwe.
So ng'ombe ya kupotea inapotea hata ikiona wenzake. Wewe sema neno la mwisho tumalizie.
Mi siwezi kubali bibi yangu akateseka, maana mi ndio nilimpenda na mama hawezi nichagulia msichana wa kuoa. Maana tukishapendana ni hivyo. Tushaelewana kwamba tutaishi pamoja kwa shida na raha. Wakati watu wa boma wanataka kuingilia mapenzi yangu, wanataka kuingilia nyumba yangu, hatuwezi tukakubaliana nao. Ni heri niachane na mama, maana mama yeye ashamaliza yake. Sasa ni yangu nitengeneze ya kwangu. Sio mambo ya mama na wazazi, hatuelewani hapo.
Naona watu wameanza kupeana misemo, hata mimi niko na msemo hapa. Na wanasema damu ni nzito kuliko maji. Hata ukimbie wapi, uende wapi, wakati utapata shida, hao wazazi tu ndio utarudi kwao wakusaidie. Hao ndugu zako na dada zako ndio watarudi wakusaidie. Bibi kidogo utapata shida, utamuoa upate pesa, ukuwe na pesa, wakati pesa zitashuka chini, atakuacha atoroke. Lakini mzazi wako hawezi kutoroka, ndugu zako hawezi kutoroka, dada yako hawezi kutoroka. Sasa mama akikwambia kitu achana na huyo bibi, mimi namwacha mbio sana. Bibi akijaribu kutaka kusumbuana na sister yangu, mimi hapo sasa ndio tumekosana na wewe kabisa. So unafaa ufuate masharti ya mama yangu, fuata masharti. Niwachie, niambie watu mambo. Fuata masharti ya ndugu zangu, fuata masharti ya dada zangu, na mimi nafuata mambo ya mama. Akiniambia si, wewe uko na tabia mbaya, mimi sina budi kukuacha. Ni hayo tu kwa leo. Na nimeenda.
Asanteni sana kwa kututazama, lakini ninaomba uchukue ushauri inayokusaidia. Kuna wengine hapa nimeona kama wamekula vitu zao. Wewe kuwa makini, chukua ushauri ambao utakusaidia. Hebu tupatie advice. Mwingine yule unapitia shida kama hii, umeolewa, unapitia tatizo na ma in-laws, hebu tupatiane ushauri hapo chini ndio tujue vile tutasaidiana. Wewe utasaidika namna gani? God bless you. See you again.